Stori ni mengi sana mtandaoni, lakini hili limezua gumzo mno sana. Migogoro ilikuwa mingi hapa katikati, lakini mwisho wa siku tumeona wako pamoja. Sijui shida ni nini kati ya Diamond na Zuchu. Migogoro hii ilikuwa nyuma sana, lakini mpaka sasa hivi bado wako pamoja. Sijui nani analazimisha penzi. Tupo na Mr. Ngove kutupa fakti kwa kile kitu ambacho kinachoendelea. E bwana, mambo vipi?
Bwana, mambo poa, tunamshukuru Mungu, bado tunaendelea kuyaangalia yale ambayo yanazidi kuendelea, na kubwa zaidi najua lililokuleta ni lipi.
Ndio.
Mwana ndugu yangu, unapenda umbea wewe?
Hapana. Watu wanataka kuona mambo yanakuwaje, kwa nini hivi hivi.
Unajua wazee wenye busara zao wanakwambia kwamba ukiona unamuelekeza sana mtoto, yani mtoto ukiona unamuelekeza sana, unatumia viboko sana kumchapa, wanakwambia hapo mzazi unakosea. Sio umeona? Yaani unamuelekeza kwa viboko sana mtoto, ujapo humfundishi, unakosea mzazi, unakosea malezi. Sasa ndio hichi ambacho tunaenda kukiona kwa Diamond na Zuchu katika penzi lao.
Unamaanisha nini?
Ehe, ya kwamba penzi la Diamond na Zuchu ni penzi ambalo watu wanalizungumzia sana, na hasa hasa wanalizungumzia kwenye engo tofauti. Wanalizungumzia kama penzi ambalo halina ukweli ndani yake.
Diamond na Zuchu halina.
Penzi la Diamond na Zuchu. Na wengi wanaona hivyo, tunaona hivyo kwamba ni penzi ambalo lipo kibiashara zaidi. Lakini watu sisi tukisema na watu wakisema wanaonekana watu hao ni wambea, wanataka kumtenganisha Zuchu na Diamond. Watu hao wanaingilia maisha ya watu, na wakati watu tunaona kwa mapenzi la Diamond na Zuchu hakuna ukweli pale kaka.
Unataka kuniambia kwamba
Zile yale ni maigizo.
hiyo biashara iko vipi na mtu ana mwili wake unatumika?
Shida ni kwamba, sikiza nikwambie kaka, hivi hujawahi kumuona mwanaume anaanzisha mahusiano na mwanamke, na mwanamke huyo anaanzisha mahusiano kwa sababu yule mwanamke ana hela.
Ndio.
Sio kama amempenda yule mwanamke, lakini kamuona yule mwanamke kajipata.
Ana fedha.
Hampendi yule mwanamke, lakini sababu kwa yule mwanamke kuna magari, kuna nyumba nzuri, maisha yako safi.
Ndio.
Vijana wengi wako hivyo. Kwa vijana wa mtelezo. Yaani anaenda kwenye anaenda kwenye mahusiano sio kama kampenda yule mwanamke. Anaenda kwa sababu anaamini ya kwamba pale hatatumia jasho kutafuta hela. Hata wanawake nao wako hivyo. Anaolewa na mbabu sio kwamba anampenda. Anaenda kwa sababu ya mtelezo, kuna kitu. Ndio penzi la Diamond na Zuchu lilivyo sasa hivi, ya kwamba ndio maana naingia hapo, ya kwamba Diamond na Zuchu sasa hivi, Diamond yupo kibiashara, Zuchu hajastuka.
Kwa sasa hapa nani anafuata mtelezo?
Na ndio maana sisi muda mwingi tunazungumza ili mradi kumfungua Zuchu akili yake.
Lakini ndio hivyo kanata.
Diamond yupo kibiashara na Zuchu. Diamond akiona kapotea tukapotea, utamuona akamshika Zuchu mkono kwa airport. Mara kampiga busu. Mbona juzi sisi tumezungumza, leo hii Diamond anaenda mitandaoni anataka kutumbua kwamba sisi tunataka kumharibia penzi lake na Zuchu.
Akaonyesha ishara fulani hivi kama mikono hivi.
Tumezungumza wiki mbili zilizopita ya kwamba penzi la Diamond na Zuchu kulikuwa na migogoro mingi kifamilia, kwamba familia ya Zuchu inataka Diamond amuoe.
Ndio.
Ki Diamond vipingamizi vimekuwa vingi, kona kona zimekuwa nyingi, hadi Mange Kimambi alizungumza na hizo zilikuwa za kweli.
Diamond ndio anakimbia.
Kona kona zimekuwa nyingi kaka. Diamond sio muoaji, hatumzungumzi kiubaya, sio kama tumpendi, lakini yule mwamba sio muoaji.
Mondi.
Diamond angekuwa muoaji angemuoa Tanasha. Tanasha huyu wa ndugu zetu wa Kenya. Kwa sababu Tanasha alimpenda Diamond na alikuwa karidhika, na Tanasha alikuwa yuko tayari kubadili dini awe Muislamu. Lakini Tanasha alipokuja kugundua ya kwamba Diamond ni mtu wa kona kona, akafanyaje?
Akaunda.
Akaondoka. Kwa hiyo ndio penzi ambalo lipo kwa sasa hivi la Diamond na Zuchu, ni biashara. Watu wapo kibiashara kaka. Hakuna penzi hapo. Sisi tukizungumza watu wanakwenda kupiga picha sijui wapi, wanaonekana wanapiga na makisi, ili mradi kutumbua sisi ambao tunasema ukweli. Yaani tuzailike sisi tuonekane eti sisi tunaingilia mapenzi yao, tunaingilia mahusiano yao, eti kutuzailisha sisi ambao tunazungumza.
Ili biashara iendelee.
Hivi ni vitu vya ajabu sana, na sisi sio watoto wadogo, tunajua ya kwamba Diamond anamtumia Zuchu kimasirahi yake na hakuna mahusiano ya kimapenzi ya kweli, no, never.
Licha ya mama yake watu wanazungumza sana. Mama yake kama ndo anamfanya Diamond asifanye wepesi kwa Zuchu. Kwa nataka kuniambia ni Diamond mwenyewe?
Kaka, sikiza nikwambie. Unajua muda mwingine watu wanamsingizia tu bure Mama Dangote. Pamoja kwamba inawezekana mambo yake, lakini kuna muda mwingine wanamsingizia, wanamuingiza kwenye vitu ambavyo yeye havimuhusu. Kaka, kwa dunia hii ya sasa hivi ni ngumu sana mzazi kumchagulia mtoto wake mtu wa kumuoa au wa kuolewa naye. Kwanza ukiona mzazi wa hivyo ujue bado hawajaelimika.
Ndio.
Dunia hii tulionao sasa hivi, kama wapo ni washamba.
Washamba.
Kwa sababu penzi la kumchagulia mtu, wakija wakigombana huko, wakikorofishana huko, lawama zote zinakuja kwa mzazi kwamba wewe ndio umenipa huyo, umeniletea tabu mzee au mama.
Utaambiwa umeniletea tabu.
Kwa wazazi wa sasa hivi nao wanajua nikikutafuta mwenyewe siku tukigombana, lawama haziendi kwenda sehemu yoyote, taachana wenyewe, kepe tena zake, mtajilaumia wenyewe kwamba sisi tumepatana wenyewe. Lakini Mama Dangote wanamsingizia kwa sababu Diamond ni mtoto wa kiume, na sio wa kiume tu, ni mtu mzima, anajua baya na zuri, anaweza mama yake akamchagulia kweli, au sio? Kwamba bwana huyu usimuoe, lakini na yeye pia ana misimamo yake kama mtoto, ana haki yake kwamba hapana bi mkubwa hapa, hapana haiwezekani, mimi huyu ndo namtaka. Kwa muda mwingine watu wanamuingiza Mama Dangote kwenye vitu ambavyo havimuhusu.
Kwa mama wanamuingiza katika vitu sio
Wanamuingiza kwenye vitu ambavyo havimuhusu. Juzi Bi Khadija Kopa. Khadija Kopa alikuwa kwenye msongo wa mawazo. Watu wengi hawakuwa hawajui hili.
kwenye msongo wa mawazo.
Jue juzi kati hapa Zuchu alikuwa kwenye mawazo mazito.
Kumbe
Simba baada ya kuonekana picha zake Nigeria, mawazo yalikuwa mazito, familia ikasema hii inakuwaje?
Nigeria
Huyu mkwe gani huyu mkwe huyu? Mkwe anakuja kumuoa binti yetu, anafanya vitu vya ajabu mitandaoni.
yuko na Nigeria.
Yuko kaka, ile issue ilikuwa kubwa, Zuchu alinuna. Ndo kama unavyoona baada ya Diamond kutua Tanzania, akapata show Tarime. Uliona ile?
Niona
Alienda na Zuchu. Ndio maana nakwambia hivi, Zuchu hatoboi kwa Diamond hata kidogo. Hata apigwe tukio gani, kuchomoa kwa Diamond ni issue. Yaani kapigwa tukio, Diamond anakuja anampoza, anaenda naye Tarime, anapewa na Viera kidogo, private jet nini, Zuchu anatulia, anakaa kwenye mstari. Zuchu anampenda sana Diamond, ndio maana nikasema Diamond siku akija kuachana na Zuchu atakuja kupata mateso makubwa sana. Mara nyingi hiyo kauli naisema na sitoacha kuisema. Zuchu ndiyo mwanamke wa pekee ambaye anampenda Diamond kutoka moyoni. Watu wamempa jina la King'ang'a, sio kama wamempa tu. Wamempa kwa sababu anampenda Diamond. Wanawake wote ambao Diamond alikuwa anawapiga matukio kama ambavyo anampiga sasa hivi Zuchu hawakuweza kukaa, waliondoka. Waliondoka. Kwa hiyo huyu mdada wa watu wa Kizanzibari huyu wanamuita jina la King'ang'a.
ndio kuvumilia.
Lakini sio king'ang'anizi. Huyu kampenda kweli Simba. Ila Simba tu anachokifanya sasa hivi ni ule ujanja janja wake, ni kwamba na yeye mwenyewe anajua kama Zuchu anampenda. Ndio maana pia anamfanyia kusudi. Anajua kwamba mimi Zuchu ananipenda kutoka moyoni.
Anamfanyia hila.
Mtoto wa watu, kaka Simba ajitahidi sana huyu binti asiachane naye. Kwa wanawake wa sasa hivi kung'ang'ania mwanaume kwa aina hii anayofanya Zuchu hakuna. Kwa namna hii ambayo anafanya Zuchu hakuna.
Ndio.
Juzi tena tumeona safari ya Mbeya, wako wote kwenye ndege, mabusu nini, ile ndio ilikuwa inatuita kwamba kutumbua, kwamba nyie ongeeni, Simba afanya anayofanya, lakini mimi na yeye hatuachi.